Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yangu.
Heri na wewe Gangana.
Kwema kabisa.
Kwema kwema kabisa, tumeupokea kwa shukrani kubwa kwanza kwa Mwenyezi Mungu, na tunaamini mwaka utakuwa mzuri, maanake kwanza unagawanyika, huu sio mwaka tasa.
Ndio. Na hiyo imani ipo ya mwaka ambao unagawanyika na ugawanyiki, eh?
Zipo, maanake tasa haizai. Sasa huu mwaka huu unagawanyika, utazaa mambo mengi tu na mazuri kwa kweli, mambo chanya.
Bila shaka mambo. Sawa sawa, tumeona tukupigie hapa kidogo kwa ajili ya hiki ambacho kimewakilishwa na msanii Maua Sama. Yeye ni msanii.
Ndio.
Wasanii mara nyingi wanagusa zile ambazo story ama mikasa ambayo imewagusa wao moja kwa moja au inatokea kwenye jamii. Bila shaka hiki kipo kabisa.
Ndio.
Maua Sama akizungumza mchepuko wa mume wake, anazungumza na mchepuko wa mume wake, binti ambaye anaitwa Zai. Hapa Maua Sama anamuomba huyo binti amuache mume wake kwa lugha tu ya utaratibu, ni kwamba amekubaliana naye sawa, lakini sasa umuache basi, sababu mume wangu bado nampenda. Hili likoje kwako? Kwa sababu kuna watu wengine tungeshuhudia ugomvi hapa na vitu kama hivyo. Na je, ukimwangalia Maua Sama mwenyewe ama huyo mwanamke ambaye anaomba msamaha hivyo, si imekuwa kama kinyonge ama unatafsiri vipi mama?
Kwanza huyu Maua Sama kazi yake si ni msanii?
Ndio.
Ni mwimbaji.
Ndio.
Ndio. Sasa mwimbaji wa muziki anatakiwa aimbe kwa hisia.
Ndio.
Yule anayeimba kwa hisia na yule anayesikiliza, yani watu wanaosikiliza wakazipata zile hisia zake, basi huyo ni mwimbaji ambaye anafanya kazi yake vizuri.
Ndio.
Umeona, hilo la kwanza. La pili, sina uhakika, hiyo ni judgment. Huo ni watu wameamua hivyo, ni uamuzi wa watu, ama wamehukumu kwamba basi ni kweli Maua Sama mume wake kapata mchepuko Zai, kwa hiyo anaimba.
Mm. Mm.
Waimbaji wengi sana duniani wamekuwa wanaimba hivyo. Kwa mfano ukimchukua Dolly Parton, ana wimbo anaoimba Jolene Jolene, niachie mume wangu.
Mm.
Huyu mwanamume si mume wangu, lakini niachie huyu mwanamume. Wewe una chance ya kupata wengine, mimi ni huyu huyu, niachie.
Mm.
Kuna akina Skeeter Davis zamani walikuwa wanaimba nyimbo anasema home breaker, that's what they are calling me, lakini alikuacha kabla hajanifuata mimi. Kwa hiyo hizi nyimbo zipo, wakina Kenny Rogers, wakina nani wengine ni marehemu, Mungu awarehemu, wameimba nyimbo kama hii.
Mm.
Hilo ni la kwanza, tuseme hilo ni la kwanza, ama tuseme ni la pili.
Ndio. Ndio.
Lakini hata kama ingekuwa ni kweli kwamba Maua Sama kaimba, mimi ulivyonipigia Halid, ilibidi yani nisiuziwe mbuzi kwenye gunia, ilibidi niusikilize wimbo ndio niweze kutoa maji.
Mm.
Ehe, mtu mzima dawa, sio juu juu tu unaniuliza mimi wimbo sijausikia.
Ndio.
Alafu tena wimbo umetoka miezi miwili iliyopita, tunaudiscuss leo, mbona ulipokuwa umetoka tu tusingezungumza haya? Lakini si kitu, nimeusikiliza wimbo.
Ndio.
Maua Sama anamsema yule mumewe na anamsema huyo Zai vile vile, yani anasema bado anampenda mumewe, kwa hiyo Zai amwache.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sasa ukiangalia kwa jicho la tatu, huyu Zai la kwanza alikuwa anafahamu kwamba huyu ni mume wa mtu. Kama alikuwa anafahamu ni mume wa mtu na hajatolewa posa, pangu imekwenda kwao, labda anaolewa mke wa pili, basi hapo kwa kweli pana ukakasi.
Mm. Hapo kwa kuna swali, inawezekana Zai alikuwa hajui.
Kama Zai alikuwa hajui, basi Maua keshamwambia mumewe, utamwambia bado anakupenda, mwache huyu.
Mm. Mhm.
Umeelewa eh? Sasa ni yeye na mumewe.
Ndio.
Lakini hiyo ni upande wako Halid, kwamba alikuwa hajui. Je, kama alikuwa anajua?
Aha.
Kama alikuwa anajua, ndio hii kwamba tunakaribisha michepuko kwenye ndoa zetu, maana ndoa ina heshima yake.
Mm. Mm.
Sasa michepuko yani waingie tu, ama ni kweli kwamba mwanamke basi anaona ampige vita mwanamke mwenzie?
Mm.
Zai anaweza kabisa akapata bwana wake akawa mume wake bila kuimbwa na mtu.
Mm.
Sasa anapokuwa yani anapokuwa yeye ni kama kiporo manake, yani huyu mtu ana mkewe anayeitwa mke, wewe unamchukua, ina maana wewe sio brand new, wewe unachukua, unatumika kwa upande mwingine.
Mm. Unatumika. Mm.
Lakini pia kwa pointi ya nne, mtu ana haki ya kufight for her love.
Mm. Mm.
Mtu ana haki ya kupigania penzi lake.
Ndio.
Kwa hiyo Maua Sama kama ametaka kupigania penzi lake, tumpe nafasi hiyo, ni sawa. Hatujui walikotoka, walilipandaje hilo penzi lao, alimwagilia maji kiasi gani, alipalilia, aliweka mbolea kiasi gani, hatufahamu. Tusiwe haraka, sisi ni watu wa kuhukumu. Bado hajatosheka, bado na penzi hilo, mmea umeota, umenawiri, umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ana haki ya kupigania penzi lake. Kama atashindwa kabisa, basi labda atatoa tena wimbo mwingine
Lakini sasa hii lugha ambayo
kwamba nimebwaga manyanga, niliomba niachiwe, imeshindikana. Si ni msanii bwana. Sasa tusikose uhondo huo pengine wa kujua kashinda hakushinda, na kama penzi litarudi, anaweza kasema nimepigania penzi langu limerudi.
Lakini sasa
Pengine kuna wimbo mwingine tena, tusubirie, tusihukumu tukamvunja nguvu.
sawa Mama Terry, lakini kitendo ambacho cha Maua Sama kama ameonyesha unyonge hivi, kwa nini asimtafutie mashosti akaenda kumchamba Zai ama akaanzisha timbwili hivi kwa Zai? Anamuomba omba vipi?
Hayo mambo ya hayo hayana heshima. Maua Sama hapo ametumia heshima kubwa sana. Kwanza kajithamini na kujiona si mtu wa ugomvi, maana hamna haja ya ugomvi. Ye kaomba aachiwe kila anachoona ni halali kwake, hajajishusha, na angejishusha kama angeenda kupigana hapo angekuwa amejishusha sana kabisa.
Ndio. Aha.
Penzi bwana, penzi ni tamu, linaenda kama hariri, halina haja ya ugomvi. Ehe.
Mama
Linakwenda kistaarabu. Sasa tena pakija mambo ya malumbano ya matusi ama ugomvi, hapo tena mnakwenda kwenye kutia ukakasi, haifai. Sasa huyu mi naona ni binti ambaye kwa kweli kalelewa akaleleka haswa. Ehe, manake ni muungwana, akafanya kitendo cha kiungwana. Jamani, nawaambieni tena, nakuomba Zai, mwachie, bado nampenda. Kamuomba kistaarabu, ambapo angeweza akaenda akafika kule akaenda akampiga ama akamtukana pale, angejishusha nani hii wadhifa wake.
Bila shaka Zai Maua Sama ameongea na mume wake. Hiyo ni wazi bila shaka, ndio maana akamwa.
Na kwenye wimbo pia si kuna sehemu anasema
Ndio. Hii sasa mume naye tutamweka kwenye nafasi gani hapo kwenye katikati huo baada ya kusikia huo ujumbe?
mume anaweza unajua wakati mwingi mwanaume ni watu ambao wanakuwa na tamaa. Unaona, inawezekana pengine wala hamtaki sana huyo Zai, lakini kaona Zai naye kajilegeza, basi akaona kama kajilegeza basi ni mbebe, na akabebwa. Maanake wanasema unapobeba Diamond aliimba anasema jilegeze ni sasa labda kajilegeza, labda ni maharage ya Mbeya maji mara moja. Sijui, inawezekana, si hukumu, lakini nasema sasa pengine mke wake kumwambia bado nakupenda, ile inaweza ikamshtua.
Lakini akajishtukia.
Ikamshtua kwamba hii wrong turn, naenda wapi? Kumbe bado nahitajika huko, mwandani wangu bado ananitaka. Akaona nisije nikapeperusha kitumbua changu bure.
Kweli.
Zai bwana, hapana. Unaona? Kwa hiyo Zai alipoongea na ule bwana ni vizuri sana.
Tusameheane.
Sasa nani huyo nani Maua Sama alivyoongea na mumewe ni vizuri sana. Ndio nakwambia hivi, Halili waganga na wewe. Tungoje wimbo utakaotoka tena.
Lakini
Maua Sama kasikilizwa, mume karudi, ama njiwa kapeperuka.
sawa mama. Sawa na
Tusikie sasa.
lakini
Hapo sasa ndipo tutakapojaji. Sasa hivi bado mapema, manake tena manake wimbo huu yani ushantia midadi na ngojea wimbo wa pili. Wimbo wa pili wa kusema jamani, baada ya kutupa rungu lile ndivyo tupa, basi mambo yamejibu. Mume wangu karudi, njiwa naye tunduni. Ama jamani, njiwa kapeperuka moja kwa moja, Zai kamnasa kamchukua.
Safi. Hatari. Wataalamu wa mambo lakini wakimuangalia, okay, wakiwalinganisha muonekano wa Zai na huyo Maua, wanaona Zai ni binti mrembo zaidi. Huoni kwamba Zai anaweza akatumia opportunity hiyo kumteka kabisa mume wake huyo?
Wewe Zai unamjua?
Si tumemuona Zai mama sio kitoto, ama hujaona video ya Zai mwenyewe? Wewe unamchukulia poa huyo Zai?
Unajua wanasema usiombe sura, omba sudi.
Wacha.
Si sura tu, wakati mwingine looks can be deceiving. Inaweza ikawa uzuri wa mkakati ndani kipande cha mti. Huwezi kujua. Tumwache huyo bwana, hii tuiachie tuangalie. Muonekano una nini bwana? Muonekano.
Na wengine ambao wala usingetegemea ndio wamechukuliwa. Hata Maua Sama naye ana uzuri wake tena vile vile, ana msanii kaweza kutunga haya hizo zote. Mimi siwafahamu, simfahamu Maua Sama, namfahamu kwamba yeye ni musician, namfahamu yeye ni msanii, Zai simfahamu hizo video sijui. Nyinyi sasa nyie wa mitaani Uswazi ndio mnakuwa na matatizo hayo ya kujajijaji.
Lakini Maua mwenyewe sikalileta mwenyewe kwa jamii, sisi tungejuaje hayo?
Kamzidi Maua Sama, Zai
Si umeona Maua anaumia huko.
kaonyesha usanii wake, kaonyesha usanii wake, kaimba kwa feeling. Hivi wewe Ganga na wewe, ina maana yani mpenzi wako akiondoka basi ndio utamwachia tu aende moja kwa moja kwamba
Inategemea. Inategemea mama.
inategemea.
Unaweza ukapigwa na kitu kizito ukamwambia nisalimie huko nyumbani Kigoma.
Kwa hiyo inabidi na wewe vile vile uachwe. Uachwe uweze kujua utamu wa kuachwa, au sio?
Inaumiza hiyo mama.
Inaumiza eh? Sasa ikikuumiza ukapa kiofisa na tai shingoni, na ikikuumiza ukatoa machungu kwa kuimba wimbo wa kufurahisha dunia, wimbo wa kufurahisha wenzio, kipi bora?
Mama Terry. Sawa mama, shukrani sana tu.
Huyu katoa wimbo, kaeleza hisia zake, mimi nasubiria wimbo wa pili. Na Maua Sama, kama unanisikiliza basi nasubiri wimbo, ili kombora uliorusha limejibu vipi? Arudi huyu uko naye ama ndio kapeperuka na Zai?
Bila shaka hiyo ni kazi nyingine hiyo, lazima uimbe.
Nangojea huo wimbo. Na huyo Zai naye, Zai kama unanisikiliza, kipya kinaweza kikawa kipya kinyemi wanasema, na inaweza kuwa kidonda. Wewe kuwa na bwana zamani kabla ya huyo mume wa mtu, pengine huyo anapita tu au huwezi jua, lakini sitaki mimi kukufunza, mimi nasubiri wimbo.
Sawa, nikushukuru sana Mama Terry kwa mchango wako huo. Tulikuwa tunadavua hayo mashairi pengine na hilo wazo, labda Maua hakuwa na wazo la kuendeleza mwendelezo wa muziki huu. Hapa bila shaka alipata ujumbe, ni vyema akatoa mwendelezo wake. Nashukuru Mama Terry.
Atupe mrejesho, atupe mrejesho tujue. Ili kombora alilolitupa vipi, maanake limekwenda sio nyuklia, ili limekwenda kombora zuri zuri tu. Kawaeleza sasa vipi baada ya hivyo, ama anaweza akaamua kutupa nyuklia, usubirie, huwezi jua.
Mama Terry, nikutakie Jumapili njema.
Haya, mwaka mpya mwema Halidi Wagangana.
Haya, asante sana kwako pia mama.
Haya, okay.
Tulikuwa tunazungumza na Mama Terry hapa. Wimbo wa Maua Sama umeleta maneno mengi kabisa, eh? Kwa hiyo ni pande zote sawa. Mama amefafanua kote kote. Zai amefafanuliwa, Maua mwenyewe na mume mwenyewe. Kote kote, pande zote. Kwa hiyo tusubiri ikiwezekana kama Maua ataendeleza kama ile njia peleka salamu. Mama alitoa ngoma nyingine, mtu mwingine alijibu. Njiwa akawa amesema amemgharibu. Kumbe njiwa sijui aliishia njiani. Yaani mama akawa elewi tu. Penzi lake liko mashakani tena. Dakika 25.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.